Hello, hello my guys. Habari zenu, mko salama sana? Natumai mko buheri wa afya. Nashukuru Mungu kwa huu wakati kukuwa na nyinyi tena na kuhakikisha ya kwamba mnanipa support yenu na pia mimi nawapea kile ambacho mnahitaji, si ndio? Nowadays watu husema kenye unapenda ndo kenye inakusaidia. So I want just to encourage you to do what you love most, what you have to do most and what you can do the best, do it until this year ends with kudos. Sawa sawa. Fanya tu vitu mzuri mzuri kuhakikisha kwamba this year get finished with what you wanted to get, si ndio? Lakini siku zote kumbuka Mungu wa kwanza, wewe wa pili, shughuli zako za tatu, si ndio? Na Mungu akikutangulia basi mambo inaweza kuwa tu iko fiti. Kwa wale ambao wanamtambua Mungu, mnajua sababu gani inafaa akuwe anasifiwa kila wakati, kila time, kila any place you go. Just tell God thanks for everything because yeye ndo amekuweka vizuri, amekuweka sawa. Hey, ingekuwa ni binadamu bwana, wengine wetu saa hii wenye hatuwezi afford hii uchumi iko saa hii, singekuwa tumekufa. But because of his grace, because of his ability to sustain us even if tuko njaa, lakini God huhakikisha kwamba we are all well, we are all being served equally, yeah, by his grace, si ndio? Mungu ananga kupakua, lakini sisi binadamu tumefika mahali tunampakua, tunamweka vibaya, we are not respecting him as it were with our maybe grandfathers, grand what. But nowadays, let's just take it for our own self, because if you love God, God will do you everything you want. God will do you everything you need. God will make you be everything you wanted to be and maintain you in that place. So kitu ufanye tu ni kumwabudu Mungu, kumpea shukrani, kumhakikishia kwamba he is the only one who can take care of you, take care of your family, take care of everybody who is under his control. Sawa sawa. Mwite Biwa Bapendo, I love you very much. Nataka tu hii mwaka ikishaisha hivi mkuwe tu na happy new year na ile inaitwanga Christmas njema yenye mafanikio na ikuwe na yenye furaha zaidi. Si tutapika sherehe? Yeah, let's meet as tomorrow will be starting December, na tuweze kukutana tu hapa on YouTube, Facebook, everywhere on my social media handles za Biwa Bapendo. Mtakuwa mnanipata vizuri bila kudelay, bila shida yoyote, si ndio? Continue subscribing, continue following, continue liking, continue commenting, sawa sawa. Tuweze tu kukutana hapa tupige story, tupige shughuli, tuhakikisha kwamba Mungu anatuweka in our position. And remember that kitu Mungu anabariki ni kazi ya mikono yako. So if you are doing nothing, God will have nothing to bless you with. But ukifanya kitu mzuri, God atakubless, atakuweka vizuri. And that's why he himself says he will bless the hands that work for its own. Sawa sawa. Na ikiwa ni msimu wa Christmas basi toa. Biblia inasema ile mkono inatoa basi ndo ile inapokea sana, si ndio? Be blessed and may Jah love you, guide you and do the protection of your life. Are we together? Subscribe Biwa Bapendo. Sawa sawa.